Cha muhimu tu zaidi ni kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo ametuletea milioni 228, 29, milioni 229 ni fedha nyingi za ambazo zimekuja kuboresha makazi ya walimu. Kwa kweli walimu wanajivunia, yaani sasa hivi mazingira mazuri katika shule zetu, tunaendelea kufanya vizuri. Nadhani tunavyofanya hivi sisi, zawadi ni moja tu, kuendelea kufanya vizuri katika ufundishaji wa watoto wetu, taaluma hasa, ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu hawezi kuwa tunafanya hivi afu na sisi tunafanya vizuri vibaya. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa walimu, tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira yenu, sisi kama watendaji wenzenu, lakini na sisi tuwasiache kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya hasa ya kutuletea maendeleo katika wilaya yetu ya Madaba, halmashauri ya Madaba, hasa katika sekta ya elimu. Tumeona kuna fedha nyingi sana tumeletewa. Nadhani hii ni sehemu tu ya mafanikio yake ambayo ameendelea kuyafanya, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza hii miradi kwa ubora na uhakika.
Awali ya yote namshukuru sana kwa nafasi zote, kwa kila namna, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa hichi alichotufanyia. Kazi yetu ya ualimu ina changamoto nyingi, lakini kwa kupitia ujenzi huu hata mwalimu atoke Masaki akija hapa anajihisi yuko Masaki, na lazima ukikaa kwenye nyumba hii utakuwa unajiuliza namna gani nakilipa kwa yule mwanafunzi. Kwa yote mwalimu kupata nyumba kama hii hatajituma sana sana, kwa sababu huwezi kukaa kwenye nyumba nzuri kama hii afu utoe matokeo ambayo hayaridhishi.